Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad. Quran, Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake na umuhimu wa Qurani umepindukia mipaka yote katika malezi yetu. Qurani ikiwa ni dustur, constitution, Qurani ikiwa ndiyo hidaya, mwongozo kwa kila binadamu. Na kama tulivyoamrishwa tusome sana Qurani na tuhifadhi, lakini la kubwa zaidi ni kutekeleza yale yaliyokuwemo katika Qurani. Kwa hiyo Bwana alipoandika the Quran in you, Qurani iliyokuwa kwako wewe, aliposema kwamba usiwaambie watu kiwango gani cha Qurani wewe umehifadhi, sura ngapi, juzu ngapi. Usiwaambie watu kabisa umehifadhi juzu ngapi, kwa sababu ukisema hivyo inakuwa kama unajisifu. Mimi nimeshahifadhi juzu 10, mimi nimehifadhi juzu ngapi, mimi nimehifadhi msahafu wote. Lililokuwa muhimu zaidi anasema let them see the Quran in your actions, wache waione Qurani katika vitendo vyako. Vitendo vyako katika Qurani, maamrisho chungu zima: uwalishe wenye njaa, uwavishe wenye kuhitaji kuvishwa nguo, uwe mwenye rehema nyingi kwa mayatima, wasamehe wale waliokukosa, wale waliokutendea maovu yakakukera yakakughadhibisha, lakini hata hivyo wasamehe. Ndivyo Qurani inavyotuamrisha, hata kutuambia kwamba si jambo jepesi la kusamehe, lakini na Mwenyezi Mungu analipa sana, analipa malipo makubwa kwa kusamehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Kwa hivyo kusamehe waliokukosa, kuwa mwema kwa wazee wako, na mengi mengi mengineyo katika maamrisho ya Qurani. Kama haya maamrisho yanatekelezwa, basi haya ni muhimu zaidi kuliko kujua au kujisifu au ukajiona nimehifadhi sura nyingi sana. Qurani inatuonesha sio umuhimu umefika wapi katika kusoma, lakini katika kila aya unayosoma ujitizame umefika wapi katika kutekeleza maamrisho yake, umefika wapi katika kutekeleza maamrisho yake. Hatusemi tusisome, naam tusome. Hatusemi kwamba tuhitimu kila baada ya muda mfupi, ikiwa baada ya wiki, ikiwa baada ya siku 3, ikiwa baada ya nusu mwezi, ikiwa baada ya siku 10, ikiwa mwezi mzima mara moja. Naam, la muhimu pia soma, lakini Qurani sio about how far you have reached in the Quran, sio umefika kwenye Qurani, but how far the Quran has reached in you. Umbali gani Qurani imekufikia wewe katika moyo wako, katika vitendo vyako, katika utekelezaji wako. Hii ndio Qurani. Kwa hivyo tunaposoma sisi katika hadithi ya Mtume ya Bibi Aisha alivyosema, hadithi ya Bibi Aisha, an Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana khuluqu nabiyillah sallallahu alayhi wasallam alquran, rawahu Muslim. Alikuwa maumbile yake, akhlaqi zake Nabiyullah, mtume wa Allah, alikuwa ni Qur'an. Kana alquran, alikuwa ni Qur'ani yenye kwenda katika ardhi. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifiwa na mkewe Bibi Aisha. Na kwa hivyo Qur'ani ikiwa ndo khuluqu za mtu, basi wa ni'ma alkhuluq hiya, ni tabia njema sana, kwa sababu kama utafunzika kutokana na maamrisho ya Qur'ani ukatekeleza, basi mshakuwa ni mtu uliyepata uongofu wa kutosha wa kupata radhi za Mola wako. Wangapi wanaosoma Qur'ani wakahifadhi, wenye sauti nzuri nzuri, Lakini njoo utizame muamala wake mtu kama huyo, watu kama hao katika kununua na kuuza, katika kukaa na majirani, katika mambo kadha wa kadha, utaona tabia zake mbaya sana, kinyume na yale ambayo hifadhi katika Qur'ani, kinyume na yale anayosoma. Ikiwa mtu anaweza kusoma Qur'ani akatekeleza maamrisho yake, basi mtu huyu ndiye aliyefanikiwa. Walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakihifadhishwa aya 10, anasema Ibn Mas'ud, hawaendi zaidi kuliko hapo mpaka wamezisoma wakazihifadhi wakazitendea kazi. Na hiyo ndio maana hasa umuhimu wa Qur'ani. Moja katika lengo kubwa la kushuka kidogo kidogo Qur'ani kwa muda wa miaka 23, kwa sababu ingelishuka kwa pamoja yote mtakaa mtajikanganya, hujui usome wapi, hujui amri gani ufuate. Lakini amri baada amri huja baada katika baina muda na muda, ikateremka aya ikaamrisha watu fanyeni hivi, msifanye hivi, tekelezeni hili. Haya yote ni katika njia za kuwalea watu katika njia ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu, njia ambayo hakuna iliyokuwa njia bora kuliko hiyo. Kwa hivyo Qur'an, mtu akijipamba kwa maamrisho ya Qur'ani, basi huyu mtu ndiye katika watu waliofaulu wanakuwa insha Allah. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Na kwa hivyo kulinganisha watu wawili, mmoja anayesoma Qur'ani kidogo kidogo akajaribu kufahamu yale yaliyokuja katika Qur'ani, akajaribu kuyafanyia kazi na kutenda, na ikawa amali zake, akhlaki zake kama Qur'ani inavyosema, lakini hajahifadhi sana. Na mtu wa pili kahifadhi msahafu wote, lakini tabia zake kabisa kinyume na yale maamrisho yaliokuja katika Qur'ani. Hebu mtu huyu anakuwa vipi mbele ya yule wa mwanzo ambaye hakiuki kabisa maamrisho ya Qur'ani na mwongozo wa Qur'ani? Kwa hivyo lilikuwa muhimu zaidi, hata kama umehifadhi kidogo, lakini tizama katika yale uliyohifadhi unayatekeleza. Basi kama utatekeleza, itakuwa ni watu ambao walioifahamu Qur'ani makusudio yake, ni watu ambao waliipa heshima maneno ya Allah, kwa sababu maneno ya Allah ni maamrisho, na maamrisho ya Allah ni hidayah, na hidayah maana radhi zake Mola, na radhi zake Mola maana starehe za milele baada ya dunia hii. Kwa hivyo asalullah an yaj'alana min ahli alquran, nasalullah an yaj'alana min ahli alquran wa min alfaizin insha Allah.